Jina la huu ukumbi leo, Bamkwe Zanzibar na ukatili wake, nikasema hizi hadithi hizi za siku zote zinatubabaisha kwa kweli, zinatutia weza pengine hasira na kila kitu. Nakumbuka, lakini baada ya kumsikiliza Sheikh Ahmed hapa nimeona lo, kumbe hili neno hili, yani hii topic ingalibadilishwa jina kwa kweli, sio? Lakini hata hivyo ni vizuri pia vile vile kuongea hizi. Niliposema pale kwamba Bamkwe, jina la Bamkwe linatukumbusha mbali kwa kweli eh. Nakumbuka siku hizo nyumbani kule hatuna TV, hatuna nini, sisi TV zetu ni kukaa barazani na kuhadisi, na kupewa hadithi na wazazi, bibi, mababu na kila kitu. Kwa hiyo hasa walikuwa wanatupa hadithi za hawa no, hasa kule sisi Pemba tulikuwa wanatupa hadithi za John Okello na Abdul Rashid Mamba. Hawa watu hawa walikuwa matata sana kwa kweli kule kwetu Pemba, kwa kweli sio. Tukipewa hadithi hizo, hadithi za kusisimka kwa kweli sio, sina haja kubwa ya kuzitoa hapa, lakini ni miongoni mwa hizi hadithi ambazo amezitoa Sheikh Ahmed hapa kwa kweli eh. Lakini kwa kuendelea mm, nilipokuja Unguja pale kwa kweli sikujua sana kuhusu mapinduzi jinsi yalivyofanyika na kila kitu. Nilipokuja Unguja katika mitaa ambayo nilikuwa naishi ni Makadara pale, na pale Makadara ni mzee Brigedia Ramadhani Haji Faki alikuwa anaishi pale mm. Sasa nikaanza kumjua na akawa mwenzangu sana, maana tulikuwa tunasoma pamoja pale msikitini pale, msikiti wa Mitulai pale. Kwa hiyo akawa mwenzangu wa karibu sana kwa kweli, lakini mpaka hii leo hasa sikujua yani mwisho wake kwa kweli. Of course nilijua matatizo aliyopata wakati alipokuwa waziri kiongozi na kila kitu, lakini mwisho mwisho kwa kweli, yani hizo siku ambazo nilipokuwa naye mimi 90s na beyond sikuona kwamba alikuwa na priority kubwa kwa hii CCM hii, na kwamba kila siku kila siku ukikaa unasikia si mapinduzi daima, mapinduzi daima eh? Kwa hiyo nahisi hawa wazazi hawa wazee hawa waliopindua pia vile vile sio walifaidikaje mwisho mwisho, si maanake pia vile vile ukimjia huyu mzee Ramadhani Haji na pia vile vile ukimjia Bavuai, wote ni wazee hawa ambao nilikuwa nawafahamu pia vile vile, sio na nadhani mwisho mwisho hakuwa na benefit kubwa kwa pengine alikuwa zile nyumba alizopewa pengine ni sawa eh, lakini kwa no, kwa, no, kwa maisha ya kawaida nadhani hawakuwa na impact kubwa ya hii mapinduzi wenyewe. So kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui mapinduzi inakuwa hizo. Lakini kwa kuendelea, kwanza nikupe hongera sana mzee Ahmed kwa kuwa na ujasiri wa kuongea haya mambo haya, sio pamoja na kwamba eh, tuliambizana au uliambiwa kwamba itakuwa vizuri sana kudocument kuandika na kila kitu ni vizuri sana vizuri sana hivyo kwa kweli. So lakini itatupeleka wapi hasa kwa kweli? Maana hayo mapinduzi yani hiyo 60 64 hiyo sijui 60 ngapi hiyo walipofanya mapinduzi hawa eh, nini ziko documentation nyingi sana na huyu of course Mohamed Thani huyu Ahmed Thani huyu na nani na wengineo wote sana tunaona vitabu vingi sana vinakuja, lakini hatuoni impact hasa mpaka leo. Sina mpaka leo watu wanachukuliwa wanapigwa eh. Lakini mimi naona hasa kutokana na hii maelezo yako hapa, pamoja na kwamba hivi serikali iliyokubaliana sasa hivi kuungana, of course makubaliano yao ndo yanatambulikana hapo, lakini pia vile vile nilidhani kwamba pengine mchukue hatua nyingine ya mambo ya sheria kwa kweli, sio au pengine itakuwaje kama mkienda kwa upande wa sheria, ili hawa ambao wamefanya vitendo hivi vibaya sana kwa kweli wakapata na wao wakapata sasa baada ya kuangaliwa kwamba imeandikwa vitabu, kina kitabu hichi, kina kitabu hichi, lakini pia vile vile tungalisema mtu huyu alishtakiwa kwa kufanya hichi kwa kufanya hichi no, kitu kama hivyo, sio? Basi mimi nidhani kwa hiyo nilidhani kwamba pengine hizo nyaraka ni muhimu sana kwa kweli kuwepo ili wenzetu wanaokuja wanetu na kila kitu wajue jinsi mambo yalivyofanyika, lakini pia vile vile pengine ya watu wawajibishwe kwa kweli jinsi ya walivyofanya kwa kweli sana. Sasa baada ya hayo, mimi nadhani ningalisema nimemaliza hapo kwa kweli. Kwa kweli sikuwa na mengi sana, isipokuwa nawapongeza sana wanajumuiya na hayo mnavyofanya hivi vipindi kama hivi ni vizuri sana, lakini again nadhani Badala tu ya kuandika na vitabu na kila kitu ni muhimu sana, document nzuri sana hizo, lakini pia vile vile tufanye action za hii Zanzibar kamili tunayoitaka. Kwa hiyo lazima tuionyeshe vipi itakuja na vipi tuipate, sio? Sasa baada ya kusema hayo mimi wakati tunasubiri Sheikh Ahmed anaandika hapo.
Wakati
Sheikh Juma, unasema ulienda Ngwachani pale, sio? Ulipotaja Ngwachani niliweka kwenye kiganja changu cha mkono, sio? Sasa nilikuwa nashangaa au nauliza jibu na, nauliza swala pale, uliwahi kupata hadithi zote zilizopatikana zilizotokea pale? Maana mpaka leo hii kuna watu hawa wamehajiri ya mtaa ule, sio?
Ngwachani nimeenda mara kadhaa na Ngwachani ni habari ndefu kwa sababu kilichotokea Ngwachani ni kikubwa. Palitokea mapambano pale ya dhati kabisa ya baina ya askari wa vikosi na wananchi wa eneo lile. Wakati mapambano yanaendelea, kuna askari alionekana kwamba ama kuishiwa nguvu au pamoja na kukimbiwa na wenzake lakini pia inawezekana pia aliishiwa na risasi kwenye bunduki yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo wananchi walipofika wakampiga kwa ufupi, wakamuua kimsingi. Baada ya hapo ndio kukatokea mapigano hayana tofauti na mapigano ambayo yalitokezea miaka ya nyuma eneo la Kiungoni au Piki. Kwa hiyo watu wa kijiji chote cha Ngwachani pale ikabidi ni kukimbia, ni kuhama, ni kuenda sehemu tofauti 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 mpaka kaskazini huko walifika baadhi yao na wengine wakusafiri na wengine kukamatwa, na mpaka leo kuna kesi pale ambayo inaenda, watu bado wanaenda na kurudi mahakamani. Watu wale walipata mateso tofauti tofauti wakiwa kama vile ambavyo walipata kina Ahmedi wakiweko gerezani na mambo kadhaa ambayo yalipata, na hadi leo hii wapo kweli watu ambao walikimbia pale na hawajarudi nyumbani, hawajarudi nyumbani.
Sasa.
Huu ni mwaka wa pili sasa, kutokana na mazingira ambayo yapo na katika misingi hiyo, lakini alhamdulillah kwamba kwa sasa hali baada ya muda hali ilirudi kwa kuwa hali ya kawaida na wananchi wale taratibu wakaweza kurudi. Walirudi wakikuta mazingira ya kijijini pale ni mabaya, kuna nyumba takribani sio hata kama sio zote, lakini chache ambazo zilibaki bila kuvunjwa, bila kuibiwa, bila kuhujumiwa kwa hujuma tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kwa kweli ni ya kusikitisha na ni ya kuumiza kwa sababu kwenye nyumba zile zaidi ya asilimia 85 nyumba za Ngwachani zilivunjwa milango, zikavunjwa madirisha, zikaibiwa. Yes, mkaibiwa kama mna TV, mna vitu vya thamani, mna kila kitu, manake ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kijiji kama ambacho kilisalitika kiasi fulani hivi, kiliumizwa kiasi fulani, kama vile kijiji kilichohamwa. Kuna yani katika mazingira hayo, kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuweko pale, ilikuwa asubuhi, usiku, mchana, ni askari wa vikosi kuvamia pale, kupiga watu, kuingia maporini, vichakani, kuhujumu watu, yani ili mradi ilikuwa ni sehemu ambayo iliingia kwenye matata makubwa au utata mkubwa na hujuma kubwa kutokana na mazingira hayo ambayo yalijitokeza siku ile ya uchaguzi. Cha nini ni kwamba baada ya kama siku mbili tatu, yule askari ambaye alikuwa ameuawa pale alipatikana na alikuwa ni mtu wa Unguja, akasafirishwa kuja kuzikwa Unguja, na hata ile bunduki ambayo ilikuwa haijapatikana, kuna mtu ambaye aliaminika kwamba alikuwa nayo, alikamatwa na baadaye ikapatikana pia. Ilipatikana ikiwa mazingira tofauti tofauti pale au mazingira fulani fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni hadithi ambayo ni kama tulivyosema kwamba ni ya kusikitisha, na ukiwahoji watu ambao waliathirika, nataka nikuhakikishie mpaka leo kuna watu hata akili manake bado haziko sawa.
Nikwambie.
Kuna watu bado, yes, ukienda mtu unamhoji unakuta hasa kwamba kaathirika kisaikolojia, hata akili yake manake haiko sawa, kwa maana katoka gerezani mpaka akili tena, si mtu kwamba labda ni mtu mzima ni mzee, hapana.
Ni mtu wakati katika miaka 40 mpaka 45 au miaka 50, lakini mpaka akili yake bado haiko, unamuhisi hasa kwamba bado haiko sawa. Ukiacha huyo ambaye pengine mpaka leo hata kusimama, ukienda kaka kitako ukimwambia simama hapo, anaweza kuchukua dakika 5 anatafuta namna aweze kusimama, basi mpaka anasimama hivi kukaa, kusimama kwa maana ya kusimama wima, anaweza kuchukua dakika 5 kakaa kitako anatafuta ile maanake anatafuta mbinu na namna ya kusimama mpaka akamate hapa, mpaka kwanza jinyoshe hapa, mpaka sijui mguu huu auweke hivi, na ndio na wakati ni mtu alikuwa na mtu mzima kabisa na afya yake na shughuli zake. Kwao ni mazingira ambayo Ngwachani katika kipindi cha uchaguzi wa 2020 ni eneo moja miongoni mwa maeneo ambayo yalipata athari kubwa ya watu kupigwa, watu kuhujumiwa na mambo mengine, ukiachia eneo la Angagani ambalo takriban katika uchaguzi huu watu 20, watu watatu sorry, watu watatu walifariki pale, na kuna wengine katokea kesi ile ya mzee Gogo kupigwa, kusema kapigwa mapanga msikitini, na pale karibuni siku mbili tatu ikawa heka heka katika misingi kama hiyo, watu kukamatwa na vitu vingine, ukiachia eneo la vitongoji nako ambako tulizika watu wawili nani katika mazingira hayo ambayo kwa hakika na pale vitongoji nimemtumia Mohamed Ghassani hapo video fulani, huyo kijana ambaye anapiga kelele huo mguu, alhamdulillah sasa hivi ameanza kupona na ana ulemavu lakini anaweza mpaka kuendesha hata basikeli na vitu vingine, lakini mazingira ambayo yalikuwa ni mazito mazito mazito, ambacho naweza kusema ni hicho. Nashukuru.
Ya hizi documentation zihifadhiwe, zifanyiwe, halafu na zifanyiwe kazi kwa kweli, sio very painful.
Tunazo nyingi, tunazo dokumenti za marehemu waliofariki wakiwa tayari wamefariki kabisa mara baada ya kupigwa risasi. Tunazo picha za mayatima wote takribani na majina yao na kila kitu. Tunazo watu ambao vijana ambao walijeruhiwa na majeraha yao yanaonekana kabisa. Tunazo, kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo vipo na tumejaribu kuvihifadhi.
Vizuri.
Sheikh Juma, samahani, kuna mayatima wangapi kwa Zanzibar nzima, Unguja na Pemba, ambao wazee wao walifariki kutokana na matukio ya kisiasa?
Pemba nataka kusemea Pemba. Pemba tuna mayatima 30 na vizuka 10.
Mtune, karibu.
Asante sana. Kifupi nichangie kwa mtazamo mfupi tena ulikuwa ambao unaweza kuweka ukaweka mambo bayana zaidi. Kuna na hapa niende tu na mada itajwa hapo juu, zama za Bamkwe Zanzibar, ukatili kwa jina la siasa. Ni kweli hizi zama ni zama mbaya sana kwa Zanzibari. Wazanzibari na uthabiti wa Zanzibar utarudi lini? Hili ni jambo gumu sana na ni jambo ambalo kwa kweli huwezi kupata majibu ya haraka, na yanakosekana majibu kwa sababu gani? Wanaoitweza na kuitafuna Zanzibar wamedanganya, wamewadanganya Wazanzibari kwa kuwahadaa, kuwaweka watu pembezoni, wakiwafanya kama ni wenzi wao katika jumuiya hii ya umoja, wakati nafsi zao haziko hivyo. Nafsi zipo katika kuifanyia giliba Zanzibar, kuifanyia uadui Zanzibar. Sasa huwezi kupata suluhu ya haraka haraka na huwezi kupata matokeo mazuri chanya kama Wazanzibari hawatoamka, na hilo jambo ni zito sana. Yani Zanzibar tunaweza kusema Wazanzibari wapo katika usingizi mzito na mkali sana, haiji akilini, ukiachilia tukio la 2015 na 20 kama ilivyozungumzwa, kabla hata 2020 huko nyuma yalikuwa magiriba kama hayo yaliyokuwa nje ya handshake ambayo sasa hivi tunahitaji kuwa kuna serikali ya umoja wa kitaifa, kuna mambo ya haya haya kadha na kadha. Ni kweli mazingira hayo wengi walikuwa huko nyuma ya kuwepo, sasa hivi yapo. Tulichotarajia kuona Zanzibar kwa umoja huo wa kitaifa inajiongoza yenyewe au inakuwa ni serikali huru au Zanzibar ambayo inakuja kukaribu, yani inakuja kujionyesha angalau inapata huru. Bahati mbaya sana Itokee leo uitwe uchaguzi, pamoja na kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa na wapo ndani watu wenye uchungu wa Zanzibari, lakini ukiitwa uchaguzi leo Zanzibar itakuja kuteswa kama ulivyoteswa 2020. Kwa nini? Kwa sababu Zanzibar unaweza kuthubutu kusema kwamba bado sio nchi. Zanzibar ni kamkoa tu kamewekwa kwa maslahi ya watu wenye nchi yao, na ndio maana unaweza kuona saizi watu wanaitwa viongozi wakuu wa Zanzibar, lakini hawana nguvu zile za kisiasa, ila iko hisani chache tu na ndogo ambayo inafanywa na mtu kibinadamu kwa ubinadamu wake. Mama Samia anafanya kwa ajili ya ubinadamu wake, lakini sio ile ambayo inatakiwa na wenye kutawala nchi. Kwa maana Wazanzibari umakini wao walitakiwa waurudishe tangu enzi zile, enzi za William Lukuvi akiwa kanisani akiitaja Zanzibar kama ni nchi ya aina fulani. Lakini sio William Lukuvi tu, ametokea mtu hapa yule mzee Sita alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Zanzibar, lakini bahati mbaya Wazanzibari bado hawajaelewa kitu, hawajaelewa ni kwa sababu wamedanganywa. Wazanzibari, kama upo wakati mzuri na muhimu wa kufanya mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya kiakili, mapinduzi ya kiuchumi, ni kipindi hiki ambacho watu walioko mamlakani ni watu ambao wana aibu. Lakini kama hilo jambo halikufanyika kipindi hiki, yani tambueni Zanzibar ndo inaondoka mikononi mwa watu salama, inaingia kwenye mikono ya chuma. Wazanzibari, kipindi hiki ni kipindi sahihi zaidi. Tunashindwa kuongea mengi kwa sababu kuna turubai wamefunikwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, turubai ambalo watu wanaliona kama ni sehemu sahihi, kumbe turubai hiyo sasa hivi limeleta joto kwa sababu jua linawaka. Itafika hatua litaleta baridi kali sana, kwa sababu kutakuwa na baridi. Watu wamewekewa turubai la amani na umoja wa kitaifa, umoja ambao ukiuangalia kwa kina, mi sioni ufanisi wake. Ile ile Zanzibar bado inaendelea kusukumwa katika misingi ya watu wa Tanganyika. Ile ile Zanzibar bado imekuwa sio nchi. Ile ile Zanzibar limekuwa hombo la kuleta wamalaya toka Ulaya Zanzibar. Wameingia kwa mlango wa utalii. Mi sina hakika kama Zanzibar ingekuwa inaweza kuuza gesi, kama ingekuwa inaweza kufanya mambo mengine ya kiuchumi, mfano kama mafuta, ingekuwa inategemea uchumi wa huu ambao unazungumza kuwa kuna uchumi imara, uchumi wa nini? Uchumi wa utalii. Sina hakika sana kama Marekani leo imeonekana taifa kubwa sana linajivunia utalii. Hapana, utalii ni mlango wa batili unaotumika na watu wa magharibi kuja kuingiza staarabu chafu sana ya Zanzibar. Leo wanakuja malaya wanaume wanakuja mabaghii Zanzibar. Leo wanakuja watu kizazi cha kaumurutu Zanzibar, wanawake wanatembea uchi Zanzibar, kitu ambacho watu hawakuamini kama itakuwa hivi. Zanzibar ni nchi ambayo inafanyika kiustaarabu. Ustaarabu wa Zanzibar ni tunu ya nchi za Afrika Mashariki na Kati, tena ikibidi. Leo Zanzibar ni sehemu ambayo dhalili kabisa, unaenda kukutana mchele Dar es Salaam, sio zama hizi. Dar es Salaam mwaka mmoja uliopita mchele ulikuwa unauzwa shilingi 1500, 1700, 1800. Zanzibar unakutana na mchele unauzwa 2500. Gharama ya Zanzibar, yani safari ya Zanzibar kupeleka mchele au kuingizwa kwa mchele. Nafikiri nitahama kwenye mada, nitaongea mambo ambayo inawezekana yakaenda juu nje ya mada, lakini uhalisia niseme hili jambo la Wazanzibari kuteswa, kufanyiwa ukatili kwa misingi ya kisiasa litaendelea kwa sababu ndani ya siasa za Zanzibar kuna uongo umejificha, kuna taratibu mbaya yenye madhara makubwa kwa Wazanzibari yamejificha, lakini Wazanzibari wanajiziuka kipindi tu wakigawika baadhi ya watu, sio kanuni, baadhi ya watu wakiingia kwenye kitu kinachoitwa umoja wa kitaifa, na wao wanasema sasa hivi ni kipindi cha kuungana mkono, kuwe na ajenda endelevu. Tukitaka Zanzibar ibaki kuwa salama, pawe na ajenda endelevu, lakini pia na pawe na ajenda ya kitaifa, ajenda ambayo haitokani na mtu kupata madaraka. Othman Masoud Imidi au yoyote yule ambaye anaonekana anaitamkia mazuri Zanzibar, awe madarakani asiwe madarakani, msingi mkuu wa Wazanzibari, msingi wetu ni huu. Ukiwa hivi Nafikiri itapatikana nusura na sahihi ya Wazanzibari kurudi kwenye mustakabali wao mzuri itawepo, lakini kama tutaenda eti kwa sababu msemaji wetu yupo ndani, ye yuko peke yake. Leo Jussa amevunjwa nani, amepata yani amepata madhara ya bega. Ndani yake katiba inasema kuna mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Nani aliovunjwa mkono toka upande wa pili? Nani alioumizwa toka upande wa pili? Huko ni kuveshana kilemba cha ukoka na kupeana madhara ambayo yanarithisha familia zetu vizazi kwa vizazi, panatengenezwa tabaka teule na tabaka tawala na tabaka tawaliwa. Na Wazanzibari ni watu wa kutawaliwa, na watawala wa Zanzibar wanatokea bara Tanganyika. Nafikiri niishie hapo, niache watu wengine waongee, na nitaomba ni msamaha sana kama nitakuwa nimeongea kinyume na mada, na nimejaribu tu kweli kuongea kinyume na mada, lakini hisia zangu ni kuongea mengi makubwa, ila na hofu Wazanzibari ukiyazungumzia hayo wenyewe huenda mtakuwa mpo katika nafasi ya kuona mimi na chochola kwa lugha ya Tanganyika wasema kuchochola, kuongea vitu ambavyo vitakuwa vinawaondoa kwenye ushui ya kuamini serikali yenu ni tukufu na serikali ya mapinduzi iliyokuwa imeleta ubora na sasa hivi kuna amani. Ndio maana nimeamua kubaki hivi, lakini nichoongea ni hisia yako mengi ya kuyaongea, lakini yaache hapo, niwaache wenzangu wachangie, lakini inaumiza na inatia uchungu sana kwa kweli. Asante sana.
Asante Bwana Ntume, pamoja na mawazo yako uliyotoa, lakini najua kuna watu watataka kukujibu kwa sababu pamoja na uchungu uliokuwa nao, lakini sio yote ambayo umeyasema juu ya Zanzibar na Wazanzibari ni sahihi. Naona kaka Haji alikuwa na blink. Naam, kaka Haji, ulitaka kumjibu Ntune?
Kuna baadhi ya point alizigusia kidogo, nadhani zilikuwa zina haja ya kuwekwa sawa. Nadhani aliwaonyeshea kidole zaidi kwa kusema, na si kwa nia mbaya, pengine ni katika namna ya uzungumzaji wake tu. Mtune ni mtu ambaye kwamba nadhani anaumwa na hali halisi anayoiona Zanzibar, lakini aligusia kama kwamba Wazanzibar labda hawajui kinachoendelea au wamesubaazubaa. Na nadhani anaujua uhalisia wa mambo ulivyo, na labda wengine watakuja kufafanua hapa. Mimi nitakugusia pointi moja mbili tu katika mchango wangu huu wa mara ya pili kwamba kuna kundi hili la wahanga linalowahusu sana kina mama, wasichana ambao pengine katika hicho ambacho amekielezea Sheikh Ahmed hapa leo cha mateso ambayo watu wamekuwa wakikumbana nayo, mimi naamini upande wa wanawake pia ni katika kundi ambalo linaathirika sana, na ni katika mila na desturi za Kizanzibari, si rahisi kwa mwanamke kuja mbele akaelezea yale ambayo yalijiri kwa sababu ni katika hali nzima ya kulinda utu na heshima ambayo amejiwekea. Nigusie kwa mfano kwa sisi ambao tuliishi na kukulia Pemba, kule unaweza ukaishi miaka yako yote ukashindwa hata kumwelekea binti kutaka kumtongoza. Hizo enzi hizo za zamani, ile heshima iliyojengeka ni kwamba unajijengea wewe mwenyewe kwanza grade ya kwamba anitake mie inongo mie itakuwaje. Kwa hivyo ilijenga heshima ya kuheshimiana na wanawake walibakia kuwa salama. Sasa katika hilo, wasichana wengi wa Pemba wana utaratibu wa kujiwekea kujilinda utu wao, kulinda niseme miili yao, na kwa bahati mbaya sana chaguzi zimeonyesha kwamba hawa ni wahanga wa baadhi yao, si wote, yanapotokezea mambo ya uchaguzi katika mazingira haya ya kushikwa na kukamatwa na kufanya vitendo vibaya vibaya. Na haya tuliyasikia yakizungumzwa huko nyuma katika kutoa ripoti ya baadhi ya wahanga walioteseka katika chaguzi. Mojawapo katika mambo yaliyosemwa ni yule mama mmoja ambaye na yeye alichukuliwa na hao majeshi au vikosi kwa kufanyiwa kitendo kibaya, na alipojaribu kukimbia akiwa amembeba mtoto wake mdogo, alimpokonyoka na kutumbukia kwenye kidimbwi cha maji. Kutokana na roho ya mzazi na mapenzi, alirudi kumchukua yule mtoto akiwa ameshafyonza tope, na nadhani kama sijakosea, yule mtoto alifariki baada ya muda kutokana na kukosa matibabu. Sasa hizi ni kauli za kike za wanawake walioathirika, ambao nadhani kama wangelikuja hapa leo wakaelezea yaliyowafika, tungelitoka machozi ya damu. Kuna mkasa pia ulielezewa Ya yule binti aliyefungwa kamba na wazee wake waliowekwa mbele ya kiti wakiwa wamefungwa kamba, akiwa ameingiliwa na kuchururika damu na wazee kutakiwa washuhudie tendo lile. Hili lilizungumzwa pia kwenye Clubhouse kwa kuelezea madhila ambayo wanawake waliyapata. Na si hilo tu, kulitembea pia kauli ya yule mama mtu mzima sana akielezea kwa kilio na masikitiko ya jinsi gani walivyovamiwa kwenye nyumba ya watoto wake wa kike kukiwa kukifanyika madhila na maudhi na mateso. Na si haya tu, hata kwenye kitabu cha mzee wetu huyu Abdalla Khamis Ameir, Khamis Abdalla Ameir amegusia madhila ambayo watoto, wasichana, watu wazima yaliwakumba katika hizo enzi za Bamkwe ambazo zimegusiwa kwenye hii title ya leo. Kwa hivyo ni mambo mengi ya kusikitisha. Cha kufanya ni kipi? Ni kwamba mbali ya kwamba tunazungumza kuiondoa haya, lakini kuna watu wana take advantage kwa chaguzi hizi kuwapata hawa mabinti au watu ambao wanajiheshimu, watu wenye kuheshimika, kwa kutumia dhana hii ya kuwadhalilisha kijinsia kama ni weapon ya entrenchment ya kuwatesa kisaikolojia na kuwaondolea utu wao. Sasa ni nani atawaokoa watu hawa? Ni suala tunajiuliza kila siku. Kwanza, inakuwaje binadamu afikie kuwa na dhana? Lakini wanayofanya hayo wanayafanya katika hiyo dhana ya kwamba wanapata opportunity kwa kutumia mgongo wa siasa wa kutesa na kudhalilisha wenzao. Sasa kuna mengi yanatendeka na ni vigumu kuweza kuwapata wasemaji kuja hapa wakayasema kinaga ubaga. Sheikh Ahmed leo amejitolea muhanga na tumeyasikia haya pia akizungumza kwa upande wa mainland, watu waliopata mateso kwenye majela wakiwa na wao wanaelezea matukio yanayolingana ya namna kama hizi. Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo kusema kweli ni national issue, ni tatizo ambalo kwamba si tu kutizama kwa upande wa Zanzibar ambako mara nyingi sisi kwa sababu ya eneo letu na kuwa ni watu wa familia moja tunayaona waziwazi, lakini inaonekana hili ni tatizo ambalo linaikumba jamii yetu nzima kwamba watu wamekuwa hawako salama, na kila inapokaribia uchaguzi roho zinakuwa juu juu. Wanaweza kuondoa familia zao huziondoa, lakini kwa wale wanyonge wa maskini za Mungu hubakia kuwa ni wahanga, na ni jambo la kusikitisha sana, mambo ya kuhuzunisha sana. Kwa hivyo nadhani ni wajibu sasa kwa kila Mzanzibari pengine kujaribu kukaa na wenzetu, ndugu zetu ambao pengine wamo kwenye haya mambo ya vikosi, ambao pengine wamekuwa wakiwa trained katika dhana hizi za ukatili, wajaribu kuwafahamisha ubinadamu ukoje, wajaribu kuwafahamisha dhana ya thamani ya kulinda utu wa binadamu mwenzake, wasiwe tu wanatumbukia kwenye ushabiki wa namna kama hizo, na haya mambo kama tunavyoyaona yalizungumzwa ya Okello na kundi lake yaliyoyafanywa. Hatimaye Okello aliishia tu kufungwa fungwa akarudishwa kwa Uganda, na kwa mujibu wa maelezo kwenye vitabu alitumbukizwa huko kwenye ndege akaachiwa kwenye anga akafariki mbali. Kwa hivyo dhulma ya aina yote huwa haina mwisho mwema. Niishie hapo kwa sasa na niendelee kusikiliza. Asante.
Naomba kuongezea hapo.
Tutampelekea.
Naam, endelea.
Nafikiri suala la kufikishiwa Rais Samia mambo haya ni suala moja la msingi kabisa, la msingi kabisa. Kwa maoni yangu ni suala ambalo linapaswa hasa viongozi wetu wakae chini, wakae kitako, na ikiwezekana wayakusanye ya 95, wayakusanye 2000, ya 2005, 2010, 15 mpaka na 20, waifanye hiyo kazi kwa kina kabisa, alafu ampelekee na umwambie kabisa, tumekuletea haya, tumeyakusanya. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wewe ni mama. Miongoni mwa madhila haya, wahanga wakuu ni wanawake, na tumekuwa tukiamini haya yanatokea kwa amri Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi imekuangukia wewe hii kama ajali, ni bahati tu, hukutakiwa wewe uwe rais wa Jamhuri ya Muungano, si kwa hakuna mtu aliyetaka hivyo kwa hao wenye mamlaka, lakini Mungu aliipanga iwe hivyo na umekuwa. Tupe kauli yako au tuambie unaweza kuyasawazisha vipi haya. Na kwa maoni yangu ni jambo moja la muhimu sana kabisa kukusanywa hizi taarifa, kukusanywa huu ushahidi, iwe ni wa maandishi, vyovyote itakavyokuwa, hata documentary, vyovyote kabisa, afikishiwe, aambiwe wewe ndio upo kwenye hicho kiti, hicho kiti kimetumika kuwadhalilisha Wazanzibari, na miongoni mwa Wazanzibari ambao walikuwa wakidhalilishwa kwa asilimia Zaidi ya 60, zaidi ya 70 ya wale wahanga ni wanawake na watoto. Wewe kama mama, wewe kama Mzanzibari, vipi hii hali unatuahidi nini utaweza kuinusuru hii? Apelekewe, ni jambo la msingi kabisa, naliunga mkono na nafikiri katika kelele zetu au katika mijadala yetu tuwafikishie hao viongozi wetu kabisa kwamba kuna hichi kitu, vipi mtaweza kukipeleka, namna gani mtaweza kuwasiliana naye. Nyinyi mnafahamu namna ya kuwasiliana na viongozi wenzenu, lipelekwe hili. Hili moja nilikuwa nataka niliongezee, lakini jengine ningerudi tena kwa Ahmed, nilimueleza hapa au nilitoa rai kuhusu haya mambo yawekwe kwenye maandiko kwa maana ya vitabu rasmi kabisa, kama kitabu ambacho amekizungumza Pemba ni Muhanga wa Siasa. Ni kitabu kizuri kabisa, kwa ambaye hajakisoma ningemshauri akisome hicho kitabu kwa sababu amekianza mbali. Ningeomba na hili alifanyie kazi, na naamini ambao wanayafanya haya wengine tunakuwa nao kwenye haya majukwaa, wanakuja kusikiliza labda watu wanazungumza nini, wanataka kuona vipi wamekata tamaa, ni watu wameingia woga, ni vitu ambavyo wao kwa sababu ndio lengo lao. Kwa hiyo hata hili wazo ambalo tumelitoa hapa baadhi ya watu au pengine sote kwamba haya mambo ayaweke kwenye kitabu yeye na wenziwe, naamini pengine hata asubuhi isifike aanze kutafutwa na kupewa vitisho kwamba tusije tukasikia habari hizi zinawekwa kwenye kumbukumbu ya kudumu, kwa maana ya kuwekwa kwenye vitabu. Nafikiri anaweza akatishwa, lakini nimuombe sana, ningependa kusikia kutoka kwenye kauli yake kwanza kwanza, vipi amelipokea, kwa sababu hakulijibu swali hili, na la atahitaji msaada wa aina yoyote ili hii kazi kuifanikisha, basi tuko wengi sisi tunaweza tukashirikiana kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana ili hili jambo lifanyike. Kwanza ningeomba kwanza kauli yake, yeye amelipokea vipi na anahisi kuna uwezekano wa kukusanywa hizi taarifa kikawekwa kwenye kitabu, alafu baada ya hapo tutaweza kuendelea mbele. Naomba nisite kidogo, lakini na mengi ya kusema kwa kweli, lakini naomba nitoe fursa kwa watu wengine kwa sasa. Sheikh Ahmed Omar, uko nasi?
Nipo bado na
Naam, basi karibu, endelea.
Mimi naona inawezekana sababu mimi pia ni mmoja wa waandishi wanaochipukia andika na nimeona uzuri wa kuandika, ila tu nadhani kazi hii ni kubwa na inahitaji mashirikiano ya watu wengi na vyanzo vingi vipatikane, maana hatutaandika moja, ikibidi tu compile uchifu wa haki za binadamu, pengine wa sasa na wa kabla, wote uwekwe bayana kwenye kitabu uliokuwa ukifanywa pengine tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, ili watawala waone kwamba wanayoyafanya yako on record, hakuna hata kimoja ambacho kimepuuzwa. Kwa hiyo tukijipanga tukasema tunataka kufanya hili, tukaunda timu, basi nadhani inawezekana.
Asante sana na basi inshallah mimi nitajaribu kuwasiliana na Sheikh Mohamed na nitawasiliana na wewe vile vile kuangalia namna gani hiyo timu unaweza ukaiunda mwenyewe au na watu wengine, lakini hili jambo ningeomba sana lifanyike leo lisingoje kesho. Na samahani Ahmed Omar, labda mimi naomba nikuulize swali. Wakati mko huko jela ya mateso, ulipata kukipitikia katika akili yako kwamba hapa ni mahala fulani kwamba unapajua, na miongoni mwa na watesaji yumo, yani kuna watu unawajua?
Na mimi naomba niongezee pamoja na hilo. Je, baada ya kutoka sasa katika hayo mateso, hawa watu ambao wamekutesa na unawajua kuhusu kwa macho, umewahi kuona nao njiani? Umewahi kuzungumza nao? Umewahi kuwasalimia? Umewahi kuwakumbusha? Asante, endelea.
Na vile vile nilikosa jibu lake pengine alipoulizwa na Bwana Haji, je, wale kwa mujibu wa lafdhi zao Wazanzibari au ni wageni? Sijui kwamba lilijibu swali hilo.
Halo.
Karibu, unasikika, karibu.
Simu yangu ina.
Sauti sasa, sijui mimi nasikilikana huko.
Eh, tunakusikia, endelea.
Haya, kimsingi kama nilivyoeleza kule kidogo kwenye maelezo yangu marefu ya mwanzo ni kwamba hakuna aliyejua tuko wapi, hakuna. Sisi sote tuliofika pale hakuna aliyejua tuko wapi pale, na tulipopata kunong'ona, kunong'ona ilikuwa shida, lakini tunapokuwa tunapata kunong'ona, kuulizana hapa ni wapi, basi kila mmoja alikuwa akisema vyake. Mpaka naondoka mimi pale sikuwahi kumsikia mtu ambaye alipatia jina la sehemu ile. Tulikuwa tuna kila mmoja anadhani tu itakuwa wapi hapa, itakuwa hapa wapi, au saa nyingine tunasikiliza wale jeshi wakipokea simu wakizungumza, tukisikia wametaja eneo basi tunasema ah, tuko sehemu fulani hapa, hata pengine hawakumaanisha pale tulipo sisi. Kwa hiyo tukawa tunafikiria hivyo. Tulijua kwa mara ya kwanza, hasa mimi, sijui wenzangu, lakini mimi nilijua kwa mara ya kwanza pale ni wapi, wakati niko nimeshatoka gerezani, niko nyumbani naugua, niko kitandani, serikali mpya imeshaundwa. Sasa waziri wa mwanzo huyu wa vikosi alikwenda kukagua kwenye ile magereza, kulifanyika ubadhirifu mkubwa pale wa fedha katika ujenzi wa lile gereza. Sasa ile video inayoonyeshwa kwenye YouTube, amekwenda pale ziara ya kushtukiza, sawa sawa na mazingira ambayo sisi tulikuwa nayo pale tulipokuwepo pale, zile tarazu ni zile zile, yale majengo ni yale yale. Ah, mi pale pale kwanza nikaisimamisha, nikawatumia wenzangu ile video, na wao wakaniambia bwana, hapa ndio hapa hapa. Na niliwahi mimi kusikia kwamba tulipelekwa Hanyegwa, lakini nikawa siamini. Kwa hiyo hatukujua, ila baada ya kutoka tukaunganisha unganisha dots, ndio tukajua kumbe lile lilikuwa ni gereza la watoto jipya la Hanyegwa mchana. Na kuhusiana na wale watu tunawajua, hatukuwajua kwa kweli, kwa sababu wote walikuwa wamefunika nyuso zao. Haikutokea siku wakafunua nyuso zao, wanawake, wanaume, maafisa magereza wako wanakuja wamevaa nguo hasa za uniform za maafisa magereza, wamefunga nyuso zao, vikosi wamefunga nyuso, wanajeshi wamefunga nyuso. Watu ambao walikuja nyuso wazi, na mmoja kati ya wao nikamuidentify, nikamjua ni maafisa usalama waliokuwa wanatuhoji. Na kwa kweli huyo bwana tulikuwa na mahusiano mazuri tu ya urafiki tulipokuwa tukimserve Maalim, wao kama wanausalama na mimi kama katibu wake. Tulikuwa na mahusiano mazuri tukikutana katika zile pirika zinazotuunganisha na hata kule gerezani, wakati napigwa, pengine maafisa usalama wengine wananihoji kwa maswali yale ambayo ya kulazimisha, alafu huku napigwa kwa sababu majibu ninayotoa si yale ambayo wanayatarajia. Basi yule bwana alikuwa ananiambia, Ahmed, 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 zungumza ukweli, zungumza ukweli. Ukiwa hutaki kuzungumza ukweli watakupiga sana hawa jamaa. Hebu zungumza ukweli, hawa watakupiga. Sawa Ahmed? Yani ananiongelesha in a way that anajua huyu jamaa tunajuana, kwa hiyo at least hapa nimuoneshe chembe chembe za ubinadamu. Na hata tulipotoka gerezani, tulipofika kule polisi, tulikabidhiwa polisi ziwani kwanza, na tukatakiwa tusiondoke, ndio tunaripoti pale. Mimi nikaomba ruhusa ya kwenda nyumbani Pemba kwenda kufanyiwa dawa za kienyeji zaidi. Kwa hiyo niliyemuona ni yule bwana, na nilipozungumza naye tu akaniambia, Ahmed, hamna tatizo, mimi nakuchukulia dhamana, mimi nakuchukulia dhamana, nenda nyumbani, ukihitajika chochote tutakujulisha. Kwa hiyo ni the only guy ambaye namfahamu ambaye tulikutana naye katika mazingira yale. Ni wale wanajeshi waliokuwa wakitupiga, no, nilikuwa hatuwaoni sura zao. Shukrani.
Swali kuhusu lafudhi, bado kuuliza swali kuhusu lafudhi za waliokuwa wanawatesa, kwa lafudhi zao waliwahi kuwatambua kwamba ni watu ni Wazanzibari au ni watu kutoka nje?
Eh, asante sana Ahmed.
Ameuliza jambo hilo.
Ah, okay, ni mchanganyiko, ni mchanganyiko. Wako ambao wana lafudhi pure kabisa, lakini Bara, lakini wanaonekana sana ni watu wa mwambao mwambao, kwa sababu yumo mmoja alikuwa ana lafudhi ya Kiswahili cha bara, lakini kile kizuri kizuri kidogo cha mwambao, na alikuwa anasoma Qurani. Akishatupiga kichapo kizuri sana vyuma, anakaa pale mlangoni anasoma Qurani, anatolea mawaidha ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wanaonekana ni wanajeshi wa bara kutokea mwambaoni mwambaoni, lakini pia na wanyumbani walikuwepo, wanawake walikuwa wanazungumza kabisa lugha ya kinyumbani hapa, wengine wanaonekana ni wenyeji wa maeneo ya mashamba mashamba Unguja, wanazungumza lafudhi za maeneo hayo. Kwa hiyo walikuwa ni mchanganyiko kwa kweli, bara na Zanzibar tulikuwa nao gereza.
Huyu hatumsikii. Mimi na bambikiza swali hapo hapo. Kama nimekufahamu umesema kwamba walikuwa wakiwatesa wakiwa wamevaa masoksi yale ya nyusoni, hamkuweza kuwajua, lakini wakati huo unasema kwamba mmoja alikuwa akitoa mawaidha. Sasa naona kama maelezo yana mgongano au sikufahamu.
Hatukuwajua kwa sababu hatujui sura zao,
Si alikuwa anasikia kwa sauti?
hatujui sura zao, lakini anasimama na bunduki lake na gongo lake pale mlangoni, anasoma Qurani tena sura kubwa huko, alafu anatolea na tafsiri yake. Naam, na wengine walikuwa wanaonekana ni wasomi wakubwa, kwa sababu kuna siku mmoja aliokuja kutusimamia alikuwa na programu yake, anasema kila mmoja kati yetu atasimama azungumze mada ya taaluma yake alionayo yoyote. Kwa hiyo tukawa tunatolewa mbele mmoja mmoja. Kwa na mimi nilipotolewa, nilipoulizwa pale nikasema ni mwalimu, akaniuliza mwalimu wa somo gani? Nikamwambia biology. Akaniambia haya basi somesha kitu hichi, akaniambia ambacho kilikuwa very technical eh, kuhusiana na mambo ya sijui ilikuwa ni viruses, lakini ilikuwa ni kitu kidogo very technical. Kama huna knowledge ya biology alau basi ya form 6 basi huwezi kuzungumza. Sasa mimi nikawa nazungumza, nazungumza, nafafanua, nazungumza. Sasa nikizungumza, yeye ananikosoa kwa kutumia ile taaluma ambayo kama ni mtu ambaye amebobea na jambo lile. Kwa hiyo wale wanaonekana wale wanajeshi walikuwa ni wanajeshi wengine kati yao waliosoma, wengine wana madigrii yao nadhani, na wengine nadhani ni madokta wale wamechukuliwa kutoka kwenye vitengo, kwa sababu tulikuwa nao madokta pale wanatutibu. Sikukieleza kwenye maelezo yangu, yaani kama kutatokea mtu atakuwa yuko taabani sana, amechanika au labda ana mazingira hivi ya kutishatisha. Kwa hiyo walikuwa wanakuja madokta, wakifika mule madokta wa magereza wale, wakifika wanasema haya, nani anataka kutibiwa? Ya mwanzo hiyo tukatoka wengi, lakini kila aliyetoka kule mbele ikawa anatoneshwa mule mwenye majeraha, anapigwa mfano gumi pale penye donda pale, alafu anaambia haya, dokta, mpe vidonge. Unaona, unatoa kidonge wakati kusha bwagumi pale pale ulipopasuka. Kwa hiyo wengine wakawa wanarudi nyuma, hawataki tena yale matibabu, wengine wanaambia haya, njoo hapa, njoo, rudi rudi rudi. Walipofika nao wakapigwa pale kwanza, Pa, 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 pale pale unapotaka kutibiwa pale, alafu ambia haya, mfunge bendeji hili, fanya hivi. Lakini wakishakutufunga, wakishatupa dawa, kesho asubuhi wanakuja kutupasua kuliko vile. Shukran.
Ah, okay, ah, asante, asante, asante. Haya, Bwana Hilmi unaendelea au ni mimi kidogo?
Ingia ingia kaka.
Haya, asante. Nashukuru kwamba tumezungumza kwa muda mrefu kwa hakika, na mada yenyewe ni kama tunavyoiona, ni mada ambayo wanaita yenyewe ni human touch. Ni mada ambayo inagusa sana hisia kwa sababu ya hasa pia miongoni mwa yote ni mzungumzaji mwenyewe ni mtu ambaye ana Ahmed, nakushukuru sababu una uwezo mzuri sana wa kuzieleza hili jambo kwa sababu limekutokezea na lile ambalo limekutokezea na licha kwamba una maumivu ulikuwa una uwezo wa kuweza kuyakumbuka haya ambayo yametokea. Ndio maana nani hoja ya Hilmi hapo ya kwamba uandike ni hoja madhubuti sana, kwa sababu tunajua mambo ya umri, pengine sio ukasema ndio unaandika ukiwa mzee itakuwa mambo mengi ushasahau. Sasa hizi bado hisia zikali mbichi mbichi, japo miaka 2 imeshapita tena kuelekea watatu, lakini nadhani ni muda ambao uyaandike haya kwa Angalau ile skeleton yake, kwa sababu nadhani jambo hilo linapaswa kuwekwa katika kumbukumbu na ili liweze kuwa sehemu ya marejeo ya watoto wetu kwa wanakuja mbele, hata kama kuna siku nchi yetu itaachana na upuuzi huu wa siasa za wa kutumia ukatili kama siasa. Maanake huu ni kutumia ukatili kama njia ya siasa. Unatiwa adabu, unakomeshwa, unaambiwa na kitu tunakufanya hivi ili kesho ukome, usije ukajaribu kupambana na wenye mamlaka kwa njia yote utakayokuwa ile. Kwa hivyo pengine kuna siku nchi yetu itaondoka katika hali hii, lakini watoto wetu watapaswa kusoma, wataka kusoma kwamba je, wazazi wetu walipitia njia gani mpaka tukafika hapa tulipo leo hii, kwa sababu ni rahisi sana hata katika mazingira ambayo tunayo hivi sasa, ni rahisi sana mtu kuto kujua vipi uhuru ambao watu wanao waliupigania. Watu wengi wakishakuwa huru, wakishakuwa na nini, wakishakuwa na njia ya kupata wanavyosema ile comfort zone, kwa mazingira ambayo unapata kula yako, unapata maisha yako, unapata kwenda kusomesha watoto na mambo kama hayo, nadhani kwamba mambo yale yote yamekuja hivi bure bure. Kumbe kuna watu ambao wamepitia machungu makubwa sana kuweza kufikia kuelewa kufikia hapo ulipofikia. Kwa hivyo naamini mimi nchi yangu, nchi yetu Zanzibar, naamini kuna siku itayasahau yote haya. Kuna siku itakuwa hizi ni hadithi tu za kukumbukwa, japo kwa tumepita ndani ya miaka 50 na zaidi katika hali kama hii ya mateso kama hayo, lakini haimaanishi kwamba yatakuwa ndio maisha ya nchi yetu katika miaka yote inayokuja huko tuendako mbele. Kwa hivyo ili wakati huo watakapokuwa watoto wetu wanasoma na wakati wa kusema kwamba not again, yasitokee tena kama haya, basi wajue hicho ambacho tunasema not again ni kitu gani hasa, ni yepi ambayo watu wetu walipitia. Kwa hivyo nakushukuru sana Ahmed kwa namna ambavyo umetusimulia hapa. Pia nashukuru kwa wengine ambao wameshiriki katika kutoa michango yao na maswali na yote ambayo yameulizwa na ambayo yamefafanuliwa. Mimi kwa upande wangu kusema kweli sina zaidi sana, niseme kitu kimoja tu kwamba haya, inshallah, asante. Katika spidi fungu langu kidogo, manake anjosha ingia ndani. Nakumbuka katika diwani yangu ya Nna Kwetu niliwahi kuandika shairi moja nikaliita Yana Mwisho, na hii Yana Mwisho naomba nilisome hapa kwa sababu kama mchango wangu wa kufungia fungia tena, kama itakuwa ikiwa kuna mwingine ambaye atazungumza zaidi. Nilisema kwamba: nali na kiyawazia kwa majuto kunishika, mambo naloyakimbia moyo ukasalitika, doriani na tufaha, shokishoki na kadhalika, na jua linalowaka, bahari iliyotanuka, fukwe zinazometuka, lakini kisha mara nikang'amua. Yale mabomu kiungoni yavurumishwayo, zile risasi tomondo imiminiwayo, ile mijeledi watu kutwa wapigwayo, ile damu isohatia imwagwayo, yale mateso ndugu yangu, ndugu zangu yawafikayo, na mie hakika si tofauti na wao, ningakuwapo yangalinipata yayo, lakini yana mwisho. Yana mwisho yote mwanzo yalonayo, ipo kesho madhali leo tunayo, ile haki kwa mabuti ipondwayo, wanawake na watoto waliao, wazee mitutu waelekezewao, ule ushindi mwisho utakuwa wao. Ndio mwisho wa shairi langu hapo, asante.
Sana Sheikh Mohamed. Uh, ili shairi kwa ambaye mie niliwahi kulipitia kwa maana kitabu kile ninacho ni shairi ambalo linasisimua, lakini mi ningependa kutoa neno langu ambayo pengine litakuwa ni kama neno langu la kufungia vile vile kwa mada hii yetu ya leo, ni kwa msisitizo tu. Nafikiri tunapaswa kukaa chini kufikiria, kujiuliza kwamba kwa nini haya yamekuwa yakijirejea. Ni kwa sababu tumekuwa hatukuwa na msimamo. Sitaki watu wawe wana msimamo ambao mimi ninao wa kuyaona mapinduzi ya Zanzibar ya 64 ndio uchafu ambao unaitafuna Zanzibar tokea wakati ule mpaka leo. Lakini nikiri tu kwamba mimi msimamo huu nafikiri nitakufa nao, kwa sababu naamini uchafu ule unaendelea kuiumiza Zanzibar mpaka leo. Na iwe yamefanyika yaliyofanyika, lakini tunapaswa kusonga mbele, hatupaswi kubakia pale pale. Sasa hatari iliyofanyika Zanzibar ni kwamba nchi imebaki pale pale, imebaki pale pale kwa maana yaliyofanyika Januari 12, 64 hata kwa sisi ambao tulikuwa hatukuja duniani bado imekuwa tunayaona yanatokea kwenye macho yetu. Kwa hiyo ile 64 hatusimuliwi na wazee wetu, tunaiona ndani ya macho yetu. Kwa Kwa sababu nchi nyingi, narejea kusema, zimefanya mapinduzi, lakini zilifika wakati zikasonga mbele, ikawa mapinduzi ni hadithi kama hadithi zilizoikumba hiyo nchi, lakini walipaswa kama nchi, kama taifa kuenda mbele. Bahati mbaya Zanzibar haiendi mbele, na haiendi mbele kwa sababu watu wanaamini uchafu ule ni jambo la kutukuza, kwa sababu wanamkomoa mtu fulani au watu wa jamii fulani. Tujiulize, haya ambayo ameyasimulia leo Ahmed, mimi nataka kuamini ni kwamba ni asilimia 15 tu kati ya 100 za ushenzi uliowafika wao katika karne hii. Hakuna tofauti yoyote na ambayo tulikuwa tunasimuliwa na wazee wetu, ambayo tumesimuliwa kwa maandishi, kwa video, pengine kwa sauti, watu tuliobahatika kukaa nao uso na macho wametueleza hayo. Kwa hiyo mi nasema ifike wakati tuseme kama nchi, jamani, tunapaswa kuenda mbele, tunapaswa tuwe tuna serikali ya watu wa Zanzibar. Hatuhitaji kuwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tukiaminishwa hivyo, maana yake ni kwamba hayo mapinduzi ya Zanzibar yataendelea kudumu, na kudumu kwake ni nini? Kudumu kwake ni ile dhulma kuendelea kusimama, na kama tunavyoambiwa au kama tunavyojua kwamba dhulma haikai pahali ila pahali papo hudamirika. Kwa hiyo Zanzibar inadamirika kwa sababu bado imeendelea kuamini katika dhulma. Leo atakaa Rais Mwinyi, atakaa na mtu mwingine yoyote, atazungumza kwa sauti pana kwenye jukwaa, nchi yetu tunataka amani. Mimi sitaki kuisikia hiyo kauli, nchi yetu tunataka amani. Amani haitafutwi, amani inakuja wenyewe ambapo haki imesimama. Pakisha kusimama haki, amani haipigiwi ngoma ije. Amani inakuwa iko yenyewe, kwa sababu amani ni maumbile. Amani ni maumbile, huja kwa haki. Ukiona hawa watu, wewe ukimsikia mtu yoyote utakayemsikia wewe, nchi yetu ina amani na utulivu, huyo mtu muogope kama ukoma, ni mnafiki. Bahati mbaya tuna mpaka viongozi wa dini hawajawahi wao kuwaambia watu, jamani, tuitizame wapi haki ilipo. Mie kwa kweli mambo haya yanakuwa yananivuruga akili, nashindwa hata maneno ya kusema kwa kweli. Sheikh Mohamed, naomba tumalizie tu, lazima tubadilike, tubadilike, tubadilike kwa maana ya kubadilika kama tunataka kusonga mbele. Kama tunataka haya yajirudie, basi na tusubiri 2025 tutayaona tena, 2030 panapo hai na uzima, haya hayatosimama mpaka ikifika siku ikisema, jamani, hakuna haja hapa ya hii pindua pindua kuitwa tena wala kuimbwa. Asalamu alaikum.
Cheusi, samahani, nilitaka kuchezea kitu kidogo hapo wakati ukiwa mnataka kufunga huu ukumbi leo.
Naam, Bwana Haji, asante. Tufungie ukumbi kwa kauli yako ya mwisho.
Naam, mimi Sheikh Mohamed nimekuwa nikitafakari hapa na kujiuliza masuala mwenyewe pasi na kumuuliza mtu yoyote kwamba hizi siasa za vyama vingi na mitafaruk tunayozungumza hapa leo hii yalikuwa yakitokezea chini ya niseme mwanzilishi mkuu Maalim Seif, na yeye almarhumu alipitia mengi. Sasa mimi najiuliza swali, hivi uchaguzi ujao tunaweza kufikiria kipi katika hali nzima ya usalama wa wananchi? Wakati ule tulikuwa tuseme Zanzibar tuna bega la kwenda kuinama tukalia, na wengi walioathirika kina Sheikh Ahmed nadhani walikwenda kwa Maalim Seif wakapata bega lake wakainamia wakalia. Je, ni bega lipi watakaloegemea na kulia Wazanzibari iwapo tutakuwa na utaratibu wa chaguzi za namna kama hii na mateso ya namna kama hii kwa uchaguzi huu ujao? Hivi tukijiuliza kwenye akili zetu, hali tuitegemee kuwa ni aina gani? Kwa sababu hapa kuna watu wanaozungumzia siasa na ushindi, lakini kuna watu wanaozungumzia usalama wa wananchi kwa ujumla. Na namuona rafiki yangu Isaac Msapo anasikiliza pia. Mimi na yeye huwa tunazungumza sana wakati mwingine, na yeye huniambia, Sheikh Haji, usipoteze muda wako kuyazungumza haya mambo, kwa sababu hao tunaowategemea kwamba wataweza kuyasimamia wanakula viapo ambao wao vinawafanya wasiweze hata siku moja kuweza kuzungumza chochote kile, na pengine baadhi ya mabenefit ambayo watakaoyapata kipindi hichi yatakuwa pengine ni tofauti na tulivyokuwa tukimjua Maalim Seif ambaye amefariki, tukisema na yeye ni katika kundi la hao hao hohe hahe, lakini alisimamia kile alichokiamini kwa kuwa na imani kwamba kutakuwa na mustakabali mwema wa Zanzibar yenye kuishi kwa amani na maendeleo. Sasa Ni suala najiuliza mimi binafsi, tutegemee kipi kwenye uchaguzi ujao? Wazanzibari watakuwa na bega gani la kwenda kuegemea na kulia, na kutakuwa na hali gani ya maisha ya mwananchi mnyonge kijijini, tukiwa tunazungumzia makundi ya vikosi na majeshi kama alivyozungumzwa hapa leo na Sheikh Ahmed. Wassalamu alaikum.
Waalaikum salam Bwana Haji, asante kwa maswali ambayo bila shaka sote sifikirii kama tuna majibu yake, isipokuwa tuna hofu ambazo pia nawe unazo kwamba itakuwaje ikiwa haya yatajirejea katika siku zijazo. Ingawa ndo hivyo walivyosema kwamba kila uchaguzi tuwawekaji matanga, tuwahaniji wa vizuka na tuwarithi wa madhila. Haya, pengine kutakuwa na siku, mimi naamini kutakuwa na siku ya kumalizika, lakini sijui lini, hakika sijui lini. Bwana Ahmed, wewe ndio mzungumzaji mkubwa wetu wa leo hapa, kwa hivyo tunaomba tukupe wewe nafasi ya mwisho kabisa ya neno lako la mwisho kabla hatujafunga chumba hichi. Karibu Bwana Ahmed.
Asante sana Sheikh Mohamed kwa mara nyingine. Kama mwelekeo wa mjadala ulivyo ni kwamba tunamalizia, tunafikia ukingoni tena. Kwa hiyo hakutakuwa na mengi sana tena ama mazito zaidi ya kuyazungumza. Mimi nipite pite mule mule tu katika kutoa wasia, hasa kwa watawala wetu wa nchi, waone kwamba tumefika katika zama sasa, dunia hii haina siri tena, kila kitu kiko wazi. Kila pahali duniani sasa watu wanapigania uhuru wao, watawala wakitaka wakikataa, raia sasa hawaogopi tena, hakuna tena mnyonge popote duniani, kila mmoja amewerevuka. Sasa na sisi watawala wetu wanapaswa sasa kufikiria kwamba tumefika kwenye zama sasa, si zama tena za kuwatawala raia kwa mtutu wa bunduki au kwa risasi au kwa magereza. Sasa ni wakati wa kuangalia nini raia wanataka, mifumo gani ni ya kistaarabu zaidi, watu wanahitaji kushiriki kwenye utawala wa nchi yao kwa namna gani, kitu gani hawakitaki na kitu gani wanakitaka. Wakiendelea kwa misingi hiyo hiyo ya kibabe na bunduki na magereza, basi ipo siku inakuja, na mimi naamini haiko mbali tena, kwamba Wazanzibari sasa na Watanzania hawatakuwa tena waoga, hawatakuwa tena wanyonge kama ambavyo wako pengine wanaonekana hivi sasa. Na mwisho kabisa, labda nimalizie kwa kusisitiza ile nia njema ambayo ameionyesha Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuonesha kwamba ana dhamira ya dhati kabisa ya kufanya mabadiliko hasa katika maeneo ya siasa, demokrasia, utawala, sheria, katiba. Basi nia hii iwe udhati wake uendelee kuwa hai na haya yafanyike, yatimie, ili tuweze kuondoka katika mikwamo hii ya kisiasa tulionayo na nchi yetu iweze kupiga hatua za mbele zaidi kutoka hapa tulipo. Asanteni sana kwa kuwa nami usiku huu wa leo. Shukran sana.
Haya, asante sana kabisa ndugu yangu Ahmed, tunatarajia tunaomba kwamba uendelee kubakia salama, isije ikawa kwamba umezungumza kwenye Clubhouse hapa alafu tukaanza tena kukutafuta, manake tunajua mambo ya kwetu yalivyo. Tunaomba sana kwamba mazungumzo haya yawe tu lengo lake ni kuweka rekodi sawa, lengo lake ni kukumbushia wajibu ambao sote tunao sisi kama raia na viongozi wetu kama viongozi wetu ambao wana mamlaka na vyombo vya usalama kama ambavyo vina jukumu la kulinda usalama wetu na sio kuudhuru usalama wetu. Na kwa hali hiyo pia basi iwe haya ambayo tunazungumzia hapa iwe ndio kama buhuri ya kufikisha mwisho madhila ambayo watu wetu yapata kila baada ya miaka 5. Hilmi, ikiwa huna la kuongeza ndugu yangu, kama unalo ongeza, kama huna basi nakuomba baada ya sekunde 3 zijazo utufungie chumba.